Hizo rangi ni nzuri kabisa.
We, ngoja kwanza niangalie rangi nzuri hapa.
Kuna hii hapa, unaona hii?
Iko wapi?
Hii ya njano.
Ah, hiyo mimi sitaki.
Sasa wewe unataka rangi ipi dada yangu?
Subiri nichague bwana.
Unajua hizi kazi za rangi zina ushawishi mkubwa sana.
Subiri bwana, nachagua rangi nzuri naitaka. Au hii hapa.
Hiyo hiyo nzuri.
Hii eh?
Hiyo hii nzuri. Nakutoa hiyo.
Basi njoo nipake.
Sawa, hamna shida, sawa.
Mm.
La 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 la.
Kaka, hapa.
Ah, nakupakiaje hapo mtoto mzuri wa Mbeya kibao anakuita?
Kwa hiyo unataka unipake wapi jamani?
Ukipakwa rangi unatakiwa upakike. Sasa unapakwa rangi mtoto wa kike hujapakika, njoo ndani kupake bwana. Unakuwa tangulia kwanza, tangulia.
Haya basi twende.
Vidole viwili ofa. Ya Rabbi. Ah, jamaa leo kazi ipo. La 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 la. Kwa hiyo hizi kazi hizi,
Kaka, kaka. Mbona mpaka huku vipi?
kwani wewe kinachokufanya upige mpaka kelele kitu gani?
Jiheshimu basi.
Yaani unataka kuniambia hujawahi kupaka kucha rangi au?
Sasa ndo mpaka huku, huku kuna kucha.
Hii ni mifumo ya kisasa.
Kucha si ziko huku.
Yaani hii mifumo ya kisasa. Kwa hiyo tunaposcribe lazima tuguse mpaka katika mapaja ili kulainisha mifupa ya vidole.
Ah. Kaka.
Sawa basi nimekuelewa basi, leta mguu hamna shida. Usiwe mkali sasa mshikaji wangu, vitu vidogo.
Taratibu hapo.
Sawa nimekuelewa basi.
Nishike huko.
Ah, unakuwa mkali dada yangu.
Sasa huku sitaki.
Sawa.
Taratibu unaniumiza.
Dada una mashauzi dada.
Sio mashauzi, unaniumiza vidole hivi.
Kwani wewe una kilo ngapi?
Kilo 2.
Ya uongo.
Sasa kama hutaki basi.
Sasa wewe una kilo 3000 4000 wewe. Sababu mimi nilikuwa na mamangu mmoja mdogo alikuwa mnene mnene sana sana. Samani hii inaitwa remover. Hii kwa ajili ya kuremove. Yaani kama hii rangi iliyokuwepo hapo, kwa hiyo ina remove. Yaani naweza nikasema hii kama ile wanajua sema antivirus au antibiotic.
Usinibandike gundi tu hapa.
Mimi sibandiki watu gundi. Mimi ndo mpaka kucha professional. Naenda mpaka Malawi, Mozambiki.
Haya.
Mimi Ruto juzi alipopokea urais, mimi ndo nimeenda kumpaka kucha mke wa Ruto baada ya kuongozana Uingereza katika msiba wa Elizabeth Marekani. Mi professional.
Wacha bwana.
Mi mama akitaka kutoka ananiita bungeni. Upo wapi mwanangu? Na mama nipo Tandale, natumiwa nanili ving'ola. Mpaka Ikulu naenda kumpaka kucha mama.
Wacha wewe.
Yaani unavyoona kina Masepetu, kina Joketi wale wote kina Lozindauka. Huu msasa kwa ajili yani ya kusugua sugua. Mambo ya fashion lazima ufinish financial shike. Unajua
Eh?
hayo mambo ya formation.
Haya nisugue.
Sawa sawa, hayo mambo ya formation congratulation question. Mimi ninachoshukuru Mungu mpaka rangi mimi, mpaka Kiingereza najua.
Wewe.
Mambo formation congratulation question.
Ehe.
Ah, we nipo vizuri sana. Mimi nimesoma sana. Mimi nimesoma sana ehe.
Kweli?
Hiki kinaitwa kisafisho kwa ajili ya kutia pembeni katika kucha mule. Sasa unatia hivi kwa ajili ya kutoa uchafu uchafu, bakteria. Shasoma eh? Bakteria zile unazitoa, alafu unapozitoa bakteria unaweka vitu vipya sasa. Sasa unatoa oxygen unaingiza carbon dioxide. Ehe. Sasa hapa leo mimi ningependa kabla ya yote uchague wewe mwenyewe kitu ambacho kinachopenda roho yako, sababu mtu anafanya kitu kinachopenda nafsi yake. Rangi hii, hau hii, hau hii.
Kaka, mimi rangi si nishachagua.
Ah, samahani dadangu.
Hii hapa.
Kumbe ni ulichagua.
Hii hapa bwana. Hii.
Aha. Basi kama umechagua hiyo mimi nitakupa kwa ajili ya ofa.
Mimi naitaka hii.
Ehe. Sawa, hamna shida, sawa. Sawa, hamna shida, sawa. Sasa hapa cha kufanya mguu hapa tuanze, hapa ndo tunaanza kupaka rangi sasa. Pandisha hivi.
Sasa huku wapi? Eh?
Yaani mimi nashangaa sijui nafuata nini kwa wakati panaponihusu huku.
Mimi nitagaidi bwana.
Ah. Kwanza wewe umeolewa?
Kunipaka rangi na kuniuliza nimeolewa vipi?
Ah, kuuliza sio ujinga, labda nina ndugu yangu labda au mimi mwenyewe. Mimi sijaoa.
Hivyo havikuhusu.
Wewe eti hivyo vikuhusu, acha wewe.
Wewe nipake rangi uende.
Ah, mwanamke jicho unanikosha. Unajua wewe dada, Mungu amekupa kila aina ya kitu. Kwa sababu Mungu anaweza kukunyima uzuri, akakupa shepu, anaweza akakunyima shepu, akakupa uzuri. Wewe Mungu akakupa kila kitu, naweza nikasema.
Nyinyi ndio watu wa kwanza kuumbwa umbwa. Mmeumbwa kwa udongo wa Maka. Sisi tulioumbwa kwa udongo wa Mbagala huko. Ona kazi tunayo, tutafika mbinguni tumechoka. Sasa nisikilize kwanza hapa cha kufanya hapa, kuna maji yale nimeyasahau nyumbani kwa ajili ya kukupulizia kusafisha safisha mambo ya fentioners. Sasa mimi nakaa hapa nyuma nikachukua yale maji yale afu nikija nije kukupulizia sasa.
Kwa hiyo nikae hapa naendelea kukusubiri wewe, si umeenda nyumbani kuchukua maji. Hey, we kaka vipi?
Tunaenda wote.
Ah, mimi sitaki bana.
Tunaenda wote, nisikilize, tunaenda wote na kupakia.
Ah ah.
Mimi sikai mbali, nisikilize basi, mbona unakuwa mimi sikai mbali, mimi sikai mbali.
Mm. Ah ah. Yaani muda wote unaongea ongea tu.
Tunaenda kwangu na kupaka.
Ah.
Ulipi? Mimi sinakaa hapa nyuma, kwani mimi nakaa mbali? Si hapa nyuma kuna sehemu.
Wewe umeona nani anapakwa rangi kwa design hiyo?
Yaani mimi nimesahau maji. Mimi nakaa hapa nyuma kuna sehemu imeandikwa guest house. Ni mule mule ndani ndo ninapokaa mimi.
Mm?
Nimepanga mule chumba, nimelipa miezi 3. Tunaenda mule ndani, tunatulia kidogo na kupaka rangi huku tunapiga story.
Guest.
Sio guest kwangu, ila nimepanga pale guest house.
Kwa hiyo hizi nyumba zote zimeandikwa guest house.
Unajua sisi watu wa mwisho mwisho sana kufika mji huu. Mimi nahamia hapa vyumba vyote vimejaa, ndo nikapanga pale guest. Tunaenda pale guest pale na kupaka rangi guest safi kabisa, unapendeza unatoka.
Mimi guest siendi, sitaki.
Yaani sio guest, kwani mimi si nakaa hapo guest, yani kama unaenda kwangu.
Siendi.
Acha uoga wewe, unaogopa nini mtoto wa kike paja kubwa ile unakuwa muoga wewe.
Ah ah, sitaki. Sitaki.
Ah.
Ya. Sijui Lambo, sijui za Lumenda niseme.
Ah, mwanangu anataka umpeleke guest uongo?
Sio guest bwana.
Mimi sio za Lumenda wala nini, mimi mharibifu wa maisha yako.
Unajua kaka, ili swala la serikali kwanza kupandisha vitu bei, unajua wanatuumiza sana sisi raia. So mchele umepanda bei na sasa hivi mafuta yameshuka, mchele umepanda. Ndio maana watu sana siku hizi bro wanakula sana ubwabwa kuliko ugali. Kwa sababu ubwabwa na ugali bei zake zinafanana.
Unajua maana serikali wewe?
Serikali ni wananchi. Naongopa dada, na wananchi wenyewe ndio sisi.
Na wananchi sio Yanga.
Wananchi ni serikali.
Ni serikali.
Na sisi bro, sisi tukikaa tukiandamana, tukiweka vigezo, tozo zinapunguzwa serikalini. Yaani watu kama nyinyi mnapatikana, mnaenda kule serikalini mnagombania tunataka tuzo, wananchi wapunguziwe tuzo, zinapunguzwa.
Kwa hiyo wewe ujue mfanyabiashara yote akiwa anapata anafanya biashara si lazima atoe risiti. Wewe risiti unazo?
Atoe risiti. Risiti. Risiti zipo nyumbani. Labda nikachukue nikuletee.
Hamna. Wewe umeondoka nyumbani kwako mbona hujasahau kuvaa suruali?
Unajua bro ana matani sana, sister. Unajua huyu brother ana matani sana, unajua. Basi ngoja mimi nisogee mbele kwanza hapo.
Oya sikiliza basi. Mimi nataka nikufundishe maana biashara, maana kwenda sawa na serikali. Si umeelewa?
Naelewa.
Yaani serikali inatakiwa iende vipi, biashara yako iende vipi? Usibishane bishane na serikali.
Kweli kweli.
Sasa kumbe vipi?
Kwa sababu hakuna binadamu anaweza kushindana na serikali au kubishana na serikali.
Kuna kitu kinaitwa semina. Wewe hujapata semina ya biashara.
Hiyo shule masuala ya semina, wanafunzi wengi tunawekwa ndani sehemu moja, na TV kubwa, maonyesho, ndo masuala ya semina hayo. Ni semina.
Hebu simama basi. Simama juu bwege.
Kaka, moko unaambia pole pole bwana. Vitu vingine mpaka ulete kompeni tupigane ndugu yangu.
Si semina.
Mambo ya semina.
Unakopa semina. Alafu ulivyokuwa bahili sasa. Umenunua mkanda ambao unajua kabisa utachelewa kuishi miaka mingi yani.
Maneno mengi.
Tulia, tunaongea wanaume, acha uchawi.
Oya wewe ongea na mimi huku. Huyu achana naye.
Namuelewesha kwamba wanaume tunaongea, malijendi. Huyu mwanangu mimi nimesoma naye.
Oya boy. Umesikia? Ukiona ngedere hapa tauni ujue wa kufugwa.
Kweli kweli kweli. Kwa hiyo yani hapo unachomaanisha kwamba huyu ni ngedere, si ndio? Afu wewe ndio mfugaji. Si ndio?
We kaka, tuheshimiane. Tuheshimiane.
Nakutania wewe bwana bro, wewe. Unajua vitu vidogo. Sasa kaka sikia. Ngoja niende hapo kwanza kwa bwana Bakhresa, maana anaenda kumpaka rangi mke wa Bakhresa.
Oya wewe.
Hii jamani we kaka.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.